Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kitendo adimu cha tishio la kutumia silaha za nyuklia, akisema kuwa ameagiza manowari mbili za kinyuklia kupelekwa karibu na Urusi kufuatia kile alichokiita kauli za kichochezi kutoka kwa Dmitry Medvedev, rais wa zamani wa Urusi na naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la nchi hiyo. "Nimeamuru manowari mbili za nyuklia kupelekwa katika maeneo husika endapo kauli hizi za kijinga na za kichochezi zitageuka kuwa zaidi ya maneno tu. Maneno yana uzito na mara nyingine husababisha matokeo yasiyokusudiwa. Natumaini hili si moja ya matukio hayo. Asanteni kwa kutilia maanani swala hili," aliandika Trump kupitia mtandao wake wa Truth Social. Baadaye alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, Trump alisema hatua hiyo ni ya kujiandaa na aliongeza kuwa alikuwa anazungumzia nyuklia. Akizungumza kuhusu nyuklia, ni lazima tuwe tayari na tuko tayari kabisa. Haikubainika mara moja kama alimaanisha manuari zenye uwezo wa kubeba silaha za nyuklia au zile zinazoendeshwa kwa nguvu ya nyuklia. Pentagon haifichui mienendo ya silaha zake za nyuklia, jambo linalozuia uthibitisho wa madai ya Trump. Hata hivyo, kauli hiyo iliibua kumbukumbu za vita baridi ambapo vitisho vya nyuklia vilikuwa vya kawaida kati ya Marekani na Muungano wa Kisovieti. Trump aliongeza baadaye kuwa manowari hizo zimekaribia Urusi. "Tunapaswa kuwa tayari wakati wote, na kwa hiyo nimezituma manowari mbili za nyuklia eneo hilo. Nataka kuhakikisha kuwa maneno yake yanasalia kuwa maneno tu," alisema Trump. Kauli za Medvedev zilizomkasirisha Trump zilikuwa ni zile alizotoa Alhamisi akizungumzia uwezo wa Urusi kutumia mfumo wa kisasa wa kulipiza kisasi cha nyuklia kiatomiki ulioanzishwa wakati wa enzi za Kisovieti, kufuatia onyo la Trump kwa Medvedev kwamba ajihadhari na maneno yake. Ingawa Medvedev hana mamlaka ya kuanzisha mashambulizi ya nyuklia, mara nyingi hutumika kama msemaji mkali wa Kremlin. Trump hata hivyo aliingia kwenye malumbano hayo wakati ambapo ameendelea kulaani vita vya Ukraine. Trump pia alitangaza kuwa ataweka vikwazo vipya dhidi ya Moscow, akitaja mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine kuwa ya kinyama. Aidha, alisema mjumbe wake wa kidiplomasia Steve Witkoff atasafiri kwenda Urusi hivi karibuni, japo hakutoa maelezo zaidi. "Hii ni vita ya Biden, si ya Trump. Mimi niko hapa kujaribu kuikomesha," Trump alihitimisha.